Kuna baba mmoja alikuwa amejenga nyumba, kajenga nyumba. Alipojenga nyumba alikuwa na vijana wake wawili. Hao vijana wawili wakawa ni wavivu, hawataki kufanya kazi, wakawa ni wavivu, hawataki kupata tunasema kujishughulisha kupata vipato vyao. Hasa babaye walipoona kwamba watoto hawataki kujishughulisha, alichokifanya, na alikuwa anaumwa na amezeeka sasa, akawaambia wanawe kwamba wanangu, siku zangu za kuishi si nyingi, zimebaki chache. Sasa jambo la kufanya wanangu, wosia ambao ninawaachia, nitakapokufa nina mali nyingi sana, kuna mahali nimezizika. Nitakapokufa kuna mahali hii nyumba mnayoiona mtabomoa tofali baada ya tofali, kuna mahali mtakutana na barua na huo ujumbe. Haleluya, haleluya, sema amina. Baba alipokufa watoto hata msiba kutaka uchelewe, kamzika baba kama kuku anazikwa pale, kachimba shimo kafukiwa, twende tukaangalie barua yetu. Wakaanza kuezua bati, wanaezua mbao, wanaezua misumari, wakaanza kuezua tofali moja baada ya jingine. Walipoezua nyumba yote mpaka kwenye msingi wa kupata chochote. Waliposhuka kwenye msingi chini kabisa, wakakutana na kabahasha kamevingishiwa na lailoni. Haleluya. Wanafungua ile bahasha, wanakuta ujumbe. Baba ameandika kwamba tafuteni vya kwenu, hivi vilikuwa ni vya kwangu. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako ni DNA hiyo. Haleluya. Kwenye lazima ile asili ya mmoja alikuwa amejenga nyumba, kajenga nyumba. Alipojenga nyumba alikuwa na vijana wake wawili. Hao vijana wawili wakawa ni wavivu, hawataki kufanya kazi, wakawa ni wavivu, hawataki kupata tunasema kujishughulisha kupata vipato vyao. Hasa babaye walipoona kwamba watoto hawataki kujishughulisha, alichokifanya, na alikuwa anaumwa na amezeeka sasa, akawaambia wanawe kwamba wanangu, siku zangu za kuishi si nyingi, zimebaki chache. Sasa jambo la kufanya wanangu, wosia ambao ninawaachia, nitakapokufa nina mali nyingi sana, kuna mahali nimezizika. Nitakapokufa kuna mahali hii nyumba mnayoiona mtabomoa tofali baada ya tofali, kuna mahali mtakutana na barua na huo ujumbe. Haleluya, haleluya, sema amina. Baba alipokufa watoto hata msiba kutaka uchelewe, kamzika baba kama kuku anazikwa pale, kachimba shimo kafukiwa, twende tukaangalie barua yetu. Wakaanza kuezua bati, wanaezua mbao, wanaezua misumari, wakaanza kuezua tofali moja baada ya jingine. Walipoezua nyumba yote mpaka kwenye msingi wa kupata chochote. Waliposhuka kwenye msingi chini kabisa, wakakutana na kabahasha kamevingishiwa na lailoni. Haleluya. Wanafungua ile bahasha, wanakuta ujumbe. Baba ameandika kwamba tafuteni vya kwenu, hivi vilikuwa ni vya kwangu. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako ni DNA hiyo. Haleluya. Kwenye lazima ile asili ya mtu.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.